Naibu Rais Rigathi Gachagua amejitenga na uvumi kwamba analenga kuwa kinara wa eneo la Mlima Kenya. Naibu Rais amesema majukumu aliyotwikwa kama msaidizi mkuu wa rais yanamtosha. Na kama anavyotuarifu Giverson Maina, naibu rais aliyezungumza baada ya kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Kianglikana la St James kaunti ya Kiambu, alisema juhudi za kuunganisha eneo la Mlima Kenya zinatafsiriwa visivyo kumaanisha analenga kudhibiti siasa za eneo hilo ilhali sivyo.
Naibu Rais Rigathi Gachagua leo alihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Kianglikana la St James kaunti ya Kiambu. Alitumia fursa hiyo kukanusha madai yanayoenezwa kwenye ulingo wa siasa kwamba analenga kuchukua nafasi ya kinara wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya.
Nimeona debate inaendelea ati maneno sijui ya kingpin. Now, hiyo kingpin, I have read the constitution. There is no provision anywhere in our constitution for a kingpin. So, hii kingpin ofisi yake iko wapi? Mshahara yake ni ngapi? So if there are people who want to that office, I'm not part of it because maybe I'm deputy president.
Aidha, aliongeza kwamba majukumu yake kama naibu wa rais kwa sasa yanamtosha.
People want to be trivial because they want to look for issues where there are none. I am deputy president for the Republic of Kenya. I assist the president to run the country. I have no time or desire to aspire for any other office because ile kazi mimi nimepewa na rais, Bishop, my day starts at 5 and ends at midnight. It's already too much. If I just tell you my duty so that you know, I have no time for that kingship nonsense.
Gachagua amefanya ziara mbalimbali katika eneo la Mlima Kenya katika kile alichokitaja kuwa juhudi za kuunganisha eneo hilo.
When I called for the unity of this region, I did not call for the unity of this region behind me. No. I called for the unity of this region behind President William Ruto.
Gachagua amesema juhudi zake za kuunganisha eneo hilo zitarahisisha juhudi za rais kuongoza taifa.
87% voted for President William Ruto, 13% voted the other way. Now that the elections are over, I say the 13%, let us all unite behind the president so that he can succeed and he can carry us along.
Naibu Rais alifichua kwamba serikali ya Kenya Kwanza haina kinyongo na kiongozi wa upinzani Raila Odinga na rais mstaafu Uhuru Kenyatta baada ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kukubali kusitisha maandamano dhidi ya serikali na kutoa nafasi kwa mazungumzo.
And you know we had a problem with him, saa ile alikuwa ameendelea na siasa. Sasa yeye ameretire, ameenda kwake, amenyamaza, na sisi tunampatia heshima yake kama rais wa Kenya. Aendelee kupumzika na sisi tufanye kazi yetu. And there is nobody who has any problem with anybody. Hata huyu mzee wa kule amenyamaza. Sasa akinyamaza iko haja ya kufuata yeye.
Giverson Maina, Darubini Wikendi.